Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wasahbihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, natumai mpenzi mtazamaji popote ulipo bukheri wa afya na unaitazama Africa TV kwa raha na bashasha. Leo hii alhamdulillah nakaribisha tena katika kipindi cha vijana, kipindi ambacho kinakupatia fursa ya kupiga simu na kuchangia katika mada mbalimbali ambazo tunazungumzia zinazowahusu vijana. Vile vile mimi hupata wageni kutoka nchi tofauti tofauti, wao pia wakiwa ni vijana wakituelezea baadhi ya matatizo ama mada ambazo tunazichagua na watu wakitupatia njia ambayo tunafaa kufuata ili kutatua matatizo kama hayo. Basi leo hii inshallah niko naye ndugu yetu Ishaq kutoka Tanzania. Nadhani mgeni wetu wa pili hayupo, lakini inshallah atatupata njiani wakati wa mapumziko inshallah atatunga na sisi inshallah. Basi ndugu yangu Ishaq, karibu sana studio.
Asante sana, asante.
Na mpenzi mtazamaji, mada ambayo tunaizungumzia leo ni mada muhimu sana. Wewe kama Muislamu unajua leo ni tarehe gani katika mwezi huu wa Februari na watu wanafanya nini. Kwa hivyo leo tunazungumzia kuhusu Valentine. Ni mada ambayo imekuwa ikizungumzwa sana katika channel zote, ukienda misikitini, mada zote zilikuwa ni kuhusu Valentine, Valentine, Valentine. Na leo sisi pia tunataka kuhamasisha vijana vipi tunaitakiwa kuichukulia siku hii ya Valentines, hasa ikiwa leo saa hizi ni usiku, najua na watu wako katika mishwari mishwari mingi ya kutoka. Kwa hivyo leo tunataka kumhamasisha kijana ikiwa na mpango yote inshallah atusikilize kwanza kabla hajafuata mipango kama hiyo. Basi ungana nami hadi tamati ya kipindi hiki inshallah. Naam, ndugu yangu Ishaq, karibu sana. Pengine nikupatia nafasi huwa mkuu wa watazamaji wetu kabla tujaingia katika mada hii ya Valentine. Naam, kwa hivyo nakupatia nafasi wa mkuu wa watazamaji wetu.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwanza napenda kumshukuru mtangazaji wangu wa kipindi hichi kwa kunialika siku kama hii, siku ya Ijumaa, siku tukufu, na katika mada kama hii ambayo ni munasibu kwa kutokamana na tukio la leo ama kutokana na siku ya leo kama tulivyokuwa tumejiandaa ama katika watu wanapoelekea usiku huu kufanya kitu gani. Naomba tuwe pamoja katika kipindi hichi ili tuweze kupata faida na kuweza kushauriana zaidi.
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Nadhani watazamaji wameitikia salamu hizo na inshallah watatusikiza hadi tamati ya kipindi hiki inshallah. Naam, ndugu yangu Ishaq, tumechagua mada ya Valentine kwa sababu kwa kweli leo unajua watu wametoka makazini, saa hizi ndo mishwari inaanza saa hizi yani.
Sawa.
Watu wametoka makazini, wamekuja, wametoka, wamevaa nguo tena siku hizi nguo ni nyekundu. Yaani ndo kumaanisha kuwa wanaadhimisha siku kama hiyo, watu wanavaa nyekundu, sijui mambo kama hayo. Sasa tunaposema Valentine, Sheikh Ishaq, huwa tunamaanisha nini?
Naam, tunapozungumzia swala la Valentine kwamba ni nini, tunaweza tukasema kwamba hizi kunako nadharia tofauti ama tafsiri tofauti ambazo zimekuja kueleza nini chanzo cha Valentine. Ziko nadharia kuu mbili, lakini zote zikiwa kama zinaelekea kuungana mkono ama kuwekwa katika maana moja. Nadharia ya kwanza ni mfalme wa mwanzo ama mtawala wa mwanzo wa nchi ya Roma, ambako yeye alifanya tukio la kufanya tambiko katika nchi yake ili kuondosha nuhusi katika nchi ya Roma. Sasa nadharia ya kwanza imekuja katika suala la kishirikina, ama mtu kuweza kufanya matambiko kuondoa nuhusi katika nchi yake kama yeye kama mkubwa wa nchi. Nini alichokifanya? Alifanya kitu kimoja kwamba yeye alikunywa damu ya mbwa mwitu, na nyingine ikasemekana kwamba amekunywa damu ya mbwa, ili kwamba aweze kufanya tambiko. Tambiko lake limemwambia miungu yao, kama wao walikuwa wakiabudia mizimu kipindi hicho, wao wa Roma. Sasa yeye kutokana na ibada zake hizo za mizimu, baada ya kunywa damu ile ya mbwa mwitu, ama ikasemekana nyingine kama alikunywa damu ya mbwa, na nyinginezo zikawa kwamba anajipaka na kuchukua mikia kwa ajili ya kwamba kuwapaka damu ile baadhi ya mashababu ama vijana, ili kwamba waweze kutembea kati ya mji, katikati ya mji kuweza kutambika. Na ikasemekana kwamba kila mwanamke atakayekutana na vijana hawa basi ataweza kupata baraka ama ataweza kuondolewa nuhusi ambazo ziko nazo, wanapozungumzia swala hili katika tarehe.
Ndio.
Umeona? Sasa baada ya hapo kutokea hali hiyo, ikafikia kipindi kwamba hawa watu ikabidi kwamba iwe kwamba watu wanamkumbuka mheshimiwa huyu Mfalme wa mwanzo wa Roma. Ama nadharia nyingine ilikuja kwa njia ya kanisa ambayo walikuwa wanasema kwamba ni njia ambayo kulikuweko na mtu akiitwa Valentine. Huyu alikuwa ni padre, lakini kipindi hicho tunafahamu kwamba Roma ilikuwa ikitawaliwa na ibada za masanamu ama mizimu. Watu wa mizimu hawataki ulinganizi wa kikanisa ama wa kidini ya Kikristo. Baada ya kuwa kwamba hao watu hawataki, na wao padre huyu Valentine alikuwa akiwa anahimiza watu baada kuwahimiza mambo ya dini yao ya Kikristo, lakini mwisho wake ikaja kuwa kwamba katika Ukristo kuna Mungu ambao wanamuita Mungu wa mapenzi, ama wenyewe wakimuita godless love. Umenipata?
Ndio.
Sasa kipindi hicho wakati anafanya hivyo, huyu mtu nchi inakataza kwamba vijana wasiozeshwe wakiwa wadogo, wasubiri mpaka miaka. Yeye akiwa kwamba anawalingania watu waweze kuoa na wengine akiwa anawahusisha katika njia ya siri.
Mhm.
Mheshimiwa ama mkuu wa nchi akamfunga, akamtia jela kutokana na hii kazi anayoifanya. Akati yuko jela, ilipofikia mauti, yeye akaandika barua ama noti ya kimapenzi kumpelekea mpenzi wake huko ambaye alipo, kwamba mpelekeeni hii, akisema kwamba from your Valentine, kutoka kwa mpenzi wako Valentine.
Ndio.
Akamwandikia barua ile, ilipomfikia ndipo akaanza kupata. Alipofika kanisa likaamua kuifanya kwamba hii ni siku maalum ya kuweza kufanyaje, kumkumbuka mzee wetu huyu wa kanisa ambaye alikuwa ni shujaa wa kimapenzi, akitetea mapenzi kwenye nini, kwenye nchi yake. Ndio hapo ikaanzishwa kwamba hali kama hii kwamba tumkumbuke huyu mtu. Lakini vile vile pasi na kusahau wao pamoja na kuchukua nadharia zote mbili ili kutokuondosha hii ya yule mfalme wa mwanzo wa Roma, wakaichukua kwamba kuziunganisha, tujalie kwamba hii ni siku ya kumjalia kumwenzi huyu mheshimiwa, lakini bado mambo yote ambayo yanafanyika yako mule mule.
Ndio.
Wale waheshimiwa walikuwa wakivaa nguo nyekundu kwa kuenzi damu ambayo alikunywa yule mfalme, ambao ni ya kishirikina.
Ndio.
Baadaye huyu sasa, baada ya kuondoka ile kwamba tunaenzi kumwenzi huyu nani, mzee Valentina ambaye alikuwa ameanzisha, amekuja katika njia ya kutetea mapenzi ama kulingania kanisa katika njia nyingine ama nyinginezo.
Okay.
Aiwa.
Sasa kwa hivyo hiyo ndo asili, umetupatia nadharia mbili na zote moja hii ilikuwa inaenda kimapenzi na nyingine ni ushirikina, na watu wanajiingililia katika kuiadimisha siku kama hii pasina kujua asili yake imetoka wapi.
Aiwa. Aiwa. Naam.
Maanake watu wamezaliwa wakisikia Valentine Valentine wakakuwa na wao pia sasa wamekuwa wanajiingiza katika Valentine.
Valentine.
Kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana. Naam, ndugu yangu Ishaq, kwa kweli hii ni yani, kwa kweli ni msiba mkubwa kuona vijana wanakadimisha ama wanaiadimisha siku kama hii ya Valentine pasina kujua asili yake, na sasa tushajua asili yake.
Naam.
Pengine nikuulize, manake watu wanajitahidi saizi, ukiingia WhatsApp, ukiingia Facebook, kuna watu wanajaribu kuwahamasisha Waislamu kwa jamani, misikitini pia leo nadhani Ijumaa misikiti yote imekuwa watu wakizungumza jamani, Valentine haifai, haifai, haifai. Lakini kwa nini vijana wamekuwa, yaani message ikija inaingia na huku inatoka na huku, yaani hata haiwahusu. Mashekhe wamezungumza, message zimekuja, lakini bado utaona mtu anaikadimisha siku kama ile. Je, masala haya unayonaje?
Naam, masala haya tunaweza tukazungumzia kwamba kwa nini vijana inakuwa kwamba ni ulinganizi unaingia upande wa kulia unatokea upande wa kushoto.
Ndio.
Tunaweza tukasema chanzo kikubwa ni kuto kuelimika kwa vijana wa Kiislamu. Vijana wa Kiislamu bado hawajakuwa na utambuzi wa dini yao, hawajaifahamu dini yao ipasavyo. Ndipo pale dai khatibu anaposimama katika mimbari na kuwaelezea watu mambo kama haya, misikiti ikiwa inaelekea kwamba kuwalingania watu, jamani, watu wasisherekee katika idi za makafiri, watu wasiende katika Valentino, wasiende kwenye hivi, watu vijana wanaingiza huko wanatoka huko.
Ndio.
Hii ni kutokana, tunaweza tukasema kwamba ni uchache wa kielimu, kwa sababu dini yetu ya Kiislamu imetuwekea misingi dini idi mbili ambazo sisi tunapaswa kama Waislamu tusherekee.
Ndio.
Ikaongezeka ya tatu kwamba ni idi ya siku ya Ijumaa, tukikusanya na idi ya Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Lakini sasa huyu mwanadamu kutokana kijana huyu naye ushababu umemzidi, akaona kwamba tuengee hivi. Lakini vile vile tuseme kwamba ni swala la utandawazi ambao kijana anapenda sana kwamba tuelekee kiutandawazi, ili mradi Kila mtu apewe haki yake pasi na kujali kwamba hali hii itakuwa vipi na hii itakuwa vipi.
Mm.
Na tunaweza tukasema haya yote ambayo tunazungumza aliweza kuyatabiri Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, la tattabi'anna sunanan man kana qablakum, mtafata nyinyi nyenendo za wale waliokuwa kabla yenu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Kwa maana kila mtu zile yale mambo ambayo yaliyokuja yaliyokuwa katika dini zilizopita, Mtume anatutabiria kwamba mtakuja kuzifata nyinyi hatua kwa hatua.
Mm.
Lau mmoja wenu ataingia katika shimo la mburukenge ama la kenge, basi nanyi mngeweza kuliingia hilo hilo shimo kutokana na kule kufatafata kichwa mchunga na kutokuelewa kwamba ni kitu gani ambacho tunatakiwa kukifanya. Sasa hii ni bushra ambayo ama bishara ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiria, na vijana kutokamana na hayo, na wao wanaona kwamba ni jambo la kawaida. Unapowalingania anaweza kaona kwamba la, hapa jambo hili ni dogo tulichukulia, lakini kwenye dini hakuna swala dogo. Likiwa ni dogo basi linajazia yale yaliyokuweko pale, ni mwisho wake yanazidisha kuwa makubwa.
Mm. Mm.
Lakini vile vile pasi na kujua kwamba Muislamu hatakiwi kuwa kwamba ni mtu wa bendera bendera inapeperuka pasi na kuweko na mwelekeo wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la yakun ahadukum immaa, asiwe mmoja wenu kwamba ni mwenye kufatafata tu mtu bendera, hajui mwelekeo wapi. Watu akija na hili basi na yeye yumo, akija na zuri na yeye yumo.
Yeah.
Sasa haya ni hizi baadhi ya sababu kwamba vijana ni kutokukosa elimu na kutokuifahamu dini yao ipasavyo.
Ndio.
Lakini ima lau kama mtu angelijua kwamba asili ya haya ni kusherehekea Idi ya makafiri, ni kusherehekea ushirikina ambao ulianzishwa na Waroma, basi nadhani kwamba singeweza kukubaliana kufuata mambo kama haya, na vile vile kuto kufuatilia dini yake inapelekea katika hali kama hizo.
Mm. Okay, sasa kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana kwa mambo kama haya.
Naam.
Pengine kabla sijakuuliza swali, pengine tuamkua watazamaji wetu tuambie kwamba nambari zetu za simu ziko wazi. Iwapo una swali ama una mchango ungependa kuchangia, nambari zetu za simu ziko wazi na inshallah tunasubiri simu zenu. Naam, ndugu yangu Ishaq, tumezungumzia kuhusu ulinganizi.
Naam.
Umetuambia kuwa Idi umezigawanya Idi mara mbili kulingana na dini yetu inavyotufundisha, na ukataja pia Idi ya tatu ambayo ni ndogo, ni hii siku ya Ijumaa.
Naam.
Na leo Valentine imeingiana na siku ya Ijumaa. Watu wanaweza hapa wakachukua advantage, maana binadamu kwa sababu yuko juu sana kwa kutafuta sababu.
Naam.
Sema bana, leo ni Ijumaa, pia tumetoka twenda bichi bana, twenda baris tu kidogo. Sasa mtu ambaye anachukua advantage kama hii, ukimwambia kwamba mimi natoka kwa sababu leo ni Ijumaa, unamwambia nini?
Naam. Uislamu unaangalia kwamba nia ya mtu ni nini.
Ndio.
Tunasema Idi ya Valentine ina mavazi maalum ama ina vitu ambavyo vya kujulisha kwamba wewe unaweza kufuki unapokuwa na vitu hivi, wewe kwamba ni nani unashirikiana na katika swala hili.
Mm.
Na kuna vitu vingine havionyeshi lakini viko ndani ya moyo wa mtu. Sasa ndio hapo Mtume alipotuambia innamal a'malu binniyati, hakika matendo yote yanatokamana na nini? Na nia ya mtu. Kitu gani kitu hichi unakifanya, nia yako ni nini?
Ndio.
Inawezekana kwamba mmevaa kanzu, lakini kwamba kanzu hii imeivaa kwa ajili ya kusherekea Valentine, si nyekundu kama tunavyojua kwamba katika wenyewe wameweka kwamba rangi nyekundu ili kwamba watu wafanyaje waweze kujua kwamba huyu yuko kwenye Idi hii.
Mm. Rangi nyekundu kwenye Idi hii.
Sasa mimi nimevaa kanzu yangu kwa ajili kwamba Waislamu wenzangu wasije kaniona kwamba ni nani ninasherekea, nimevaa kwa ajili ya kwamba nini, Idi ya Valentine.
Mm. Ndio. Ndio.
Lakini yule ambaye mwenyewe kavaa kwa ajili ya Ijumaa, mashallah, hana tatizo. Ama wewe umevaa kitu fulani ama umepika chakula chako biriani ndani ya nyumba yako kwa ajili ya siku hii, basi vile vile unakwenda kwamba ni katika watu ambao wameshirikiana.
Kidogo tupate simu alafu tutaendelea na mazungumzo.
Naam.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari zenu?
Naam, karibu sana ndugu yangu.
Ndio.
Naam, tunakusikiza.
Oh. Mimi nilikuwa nataka kuchangia
Ndio.
hoja sio kwamba vijana au shababu wameingia sana katika ujana.
Ndio.
Shida ni kwamba mashehe zetu sisi ndio wanatupoteza.
Ndio.
Mashehe zetu ndio wanatupoteza kwa sababu mtu akiambiwa hichi kitu ni kibaya mara mbili mara tatu anakiacha.
Ndio.
Lakini kinachotukuta sisi ni kwamba mashehe zetu hawatuambii mambo mengine, wanatuambia nusu ya Uislamu, nusu ya Uislamu wanaweka pembeni. Kwa hiyo mtu anakuwa na mentality kwamba yeye akifanya hivi na hivi basi yeye pepo ni ya kwake. Kwa hiyo hata akifanya hivi anasamehewa mambo yote. Ndio maana unakuta mtu anaona mimi sina sali Lakini kama tungekuwa tunaambiwa na mashehe zetu kwamba jamani, Uislamu hauruhusiwi kushirikiana na makafiri, basi sisi Waislamu tungekaa mbali na makafiri na sherehe zao na mambo yao. Lakini kutokana sisi mashehe zetu wanatuambia tukae karibu na makafiri. Ukikaa karibu na kafiri, basi na yeye kafiri atataka kuingiza tu katika njia yake, either by kwenda kanisani itakuwa ni vigumu kwenda, lakini katika sherehe, mambo ya birthday, mambo ya sendo, mambo si ya nini ya ubatizo, kwa unajua yule ni jirani yangu, mimi naweza nikaenda kumshirikia, sio vibaya kana. Kwa hiyo sisi mashehe zetu tunaomba mtufundishe Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio Uswahili.
Ndio.
Tukifundisha Uswahili tunapotea wengi kama hivi tulivyokuwa leo. Ninavyokuambia mimi hapa, wako watu Waislamu zaidi ya elfu na maelfu wametoka out kwa ajili ya Valentine Day, na mtu ukimuuliza anakwambia bana, kwani na nini bana, Uislamu wewe bana vipi bana, wewe Uislamu wa zamani, Uislamu sasa hivi wewe ukisali, ukifunga, ukitoa sadaka wewe basi peke yako, Subhanallah, alhamdulillah, mara 33 madhambi yake kama mengi kama bahari yanafutika. Kwa hiyo mtu anakuwa na ile confidence kutokana na nani? Shekhe wake ashamwambia bana, Uislamu ni 1 2 3. Kwa hiyo mtu anapata. Kwa hiyo sio kwamba sisi vijana hatuelewi, tunaelewa, ila waeleweshaji wetu ndio wanatupoteza. Kwa hiyo mimi naomba nyie mko hapo, watu wanawasikiliza na wanaangalia, ndio maana unakuta watu wengi, mtu akipiga simu kama hivi, sio ni mtu mmoja ukawe tu kwamba tumekaa labda watu 6 8 tumediscuss mpana, wacha wale jamaa wanawapa watu dawa, wacha tuwachangie, tuwape mawazo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachoomba mimi shekhe wangu kikubwa sana ni kwamba hivi shekhe atakaposimama katika membari, shekhe atakapotokea katika TV kama ulivyokuwa hapo, naomba sana mfundishe ule Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hivi ukipishana na kafiri mbane pembeni.
Okay, sawa sawa.
Lakini leo tunafundisha hivi, ukimwona kafiri nyenyekee. Kwa hiyo tunaenda vice versa, huo unakuwa ni Uswahili, sio Uislamu. Hatufundishi ule rijali wa Mtume alivyokuwa anafanya, yaani kafiri hatukalie juu yetu, tukae juu ya kafiri. Lakini leo tunajua bwana kafiri huyo kafiri kama naye naye kila kitu, ila kanisani usiende, mila kanisa tu. Ukishapata mila yake na urafiki wake, basi utakuwa umekufuru naye pamoja. Wewe shekhe wangu, mimi nakuomba sana, nashukuru kunipa nafasi ya kuongea.
Ndio.
Ilikuwa ni take time of your time, take lot of your time, lakini utanisamehe kwa hilo, lakini nakuomba shekhe wangu, katika TV, katika misikiti, naomba watu wafundishwe jinsi Muhammad alivyokuwa anafanya, sio tufundishwe Uswahili.
Ndio. Bila wasiwasi.
Watu wafundishwe ukweli, wallahi inakuwa pia Krismasi hatutasherekea, hatutanunulia watoto zetu nguo za Krismasi. Valentine Days hatutafanya mambo ya maua, si mambo ya nini hatutafanya. Lakini leo kama unafanya, ukimuuliza nakwambia kwa naye dhambi kwa kusali bwana. Kwa hiyo mtu ameona kuswali is everything. No, naomba tueleze siku zetu katika TV, hasa tumepata TV kidogo, unaona inatupa dawa dawa kidogo, tukipata nafasi kama hivi, tukiangalia, tukichangia na sisi tunapata muda kidogo kuchangia mawaidha. Kwa hiyo shehe wangu, mimi naomba kijana awe anatoa dawa kutokana na Mtume, sio ya kufurahisha watu, amfurahishe Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Ndio.
Usipomfurahisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, hata ukikaa ukiongea chochote hakitakusaidia. Lakini ukimfurahisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, Mwenyezi Mungu atakulipa ujira, japokuwa watu wengi watakuchukia kwa kusema ukweli, wachache watakufurahia wanaopenda ukweli, na wachache kila siku Mwenyezi Mungu anasema la yadkhulul janna ila qalila, hataingia peponi ila wachache wetu.
Ndio.
Kwa hiyo usiangalie wingi wa watu, angalia ukweli wa mambo, usiangalie quantity, angalia quality. Kwa hiyo tupe dawa inahitajika. Asalamu alaykum kwa kupoteza muda wako.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu yetu alikuwa anatoa lawama kwa, anasema message inafika, lakini mashekhe wetu ile uslubu wanaoitumia kuelezea vijana, yani tumekuwa tukitumia uslubu mbaya katika kuelezea.
Naam.
Imekuwa wakati sasa shekhe akipanda kwenye mimbar kijana anakuwa anapuuza, na ndio nilikuwa nasema message inaingia na huku inatoka na huku. Yani alikuwa anasema bana mashekhe wetu, yani ile njia wanaoitumia kuwalingania watu imekuwa kidogo iko chini.
Naam.
Na amesema kuwa mashehe baadhi ya wakati tutaona badala ya kuelekeza kama alivyofundisha Mtume, anafuata paka serikali inavyomwambia, yani inakuwa sasa ule ujumbe haufiki unavyotakikana. Na yote anasema sasa kule kutofikisha ujumbe inasababisha paka vijana wanatoka leo wanakuwa wamekwenda usiku, na wao wamesimama kwenye mimbar na wamekuwa wakizungumzia masala haya, lakini vijana wakapuuza kwa sababu ya ile system iliyopo. Nadhani kabla sijakupatia nafasi uchangie katika swala la ndugu yetu alipiga simu, pia tuliuliza watu katika njia ya Facebook.
Naam.
Tukawauliza baadhi ya mikakati ambayo tunaweza kufanya ili masala swala hili la Valentine, kwa nini shida iko wapi, kwa nini vijana wanakuwa baada ya kusikia mambo yote haya bado wanakuwa wanatoka outing na wanakwenda kufanya mambo yasiyokuwa halali ama mambo ambayo yanachukiza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tumepata baadhi ya comments, na mmoja wapo wa kwanza alikuwa ni dada yetu Jamila Abdullah, anasema assalamu alaikum, mfumo wa maisha tunaoishi, hiyo ni moja katika sababu ambazo zinachangia vijana kujiingiza katika masala ya Valentine. Akasema elimu ndogo kwa kijana na wazazi pia vinampa msukumo kijana kwa kujiingiza kwenye mambo yasiyo na faida kwake. Kwa hivyo amelaumu vijana, amelaumu wazazi pia na elimu, uchache wa elimu. Wa pili alikuwa ni Abi Mahruk, anasema assalamu alaikum, hivyo tunatokana na kutokuijua dini na kufuata mila za Kiyahudi. Kubwa ni kuelimishana na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuongoze katika njia ya kheri. Bado pale pale wanasema uchache wa elimu ya dini ndio inatufanya sisi tukawa tunajiingiza katika masala ya haya ya Valentine. Naye ndugu yetu Bint Baabdi amesema Waislamu, wa alaikum salam, hii ni kutokana na sababu zifuatazo. Moja, kutoifahamu dini yao kama inakataza kuwaigiza Mayahudi na Manaswara na wasiokuwa katika wao kwa ujumla. Pili, akasema utandawazi umewateka akili na hivyo wanajiona kuwa wasipofanya hivyo watakuwa wamepitwa na wakati. Sasa amesema madhara ya Valentine, manake tuliuliza ni yapi madhara ya Valentine, nayo akatutajia baadhi ya madhara. Moja, akasema wanatoka katika Uislamu bila kujijua. Pili, akasema wanapata maradhi ya ujinga wa siku moja kijinga. Alafu akasema sasa tutajikinga vipi katika masala haya ya Valentine? Kwanza akasema tusome dini yetu na kuitambua vilivyo. Pili, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik na msimamo wa dini mpaka mwisho wa maisha. Tatu, wazazi nao wanatakiwa kuwa ni mfano bora kwa watoto wao, kwani hicho ndicho chuo cha kwanza wanachopitia watoto kabla ya kwenda sehemu yoyote kujifundisha. Nne, kujiepusha na kuangalia mambo ya laghwi kwenye internet na TV ambavyo ndio vinachangia asilimia kubwa katika kueneza fikra mbaya za kikafiri za utandawazi. Mwisho kabisa akasema kujiepusha na marafiki waovu ambao pia huchochea katika maovu kama haya na mengineo. Tunaye pia dada yetu anaitwa Sheikh Jamal, anasema jamani, ndugu zetu tubadilike, kwa sababu hii dini ya Kiislamu naona watu bado hawajaijua nini inatakiwa kwa dini hii. Juu ya Waislamu wanajua kama Valentine hatutakiwi kusherekea, lakini watu wafanya. Sasa unaona kwamba watu wengi wanaangamia, na utamwambia au utamtumia meseji kwamba Valentine haifai kwa Waislamu, alafu ujumbe ulishafika, lakini watu bado wanaisherekea Valentine. Mwisho kabisa Khalfan Salim anasema njia ya kuzuia haya matatizo ya vijana ni juhudi za watu wanaokaa nao karibu na serikali pia ikiamua kuzuia wataweza. Kama mfano serikali ya Zanzibar ya zamani, ukionekana hujajistiri unapigwa bakora, na ilikuwa na heshima Zanzibar ya wakati huo. Nadhani hizi ni baadhi ya comments ambazo zimekuja katika njia ya Facebook. Twende mapumziko, alafu tutarudi tunamalizia kipindi hiki cha Valentine. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko muda mfupi, usibanduke katika kiti chako inshallah.
Swali lake la pili likisema kwamba je, Muislamu akimlea mtu asiyekuwa Muislamu atapata thawabu? Uislamu unahimiza Waislamu kupeana au kusaidiana.
Kama ikitokea umepata mtihani wa kufanya dhambi, basi bakisha sehemu, ibakishie suluhu sehemu. Swala la ndugu yangu Khalfani la talaka tatu kwamba zinasihi kwa pamoja, talaka tatu kwa pamoja inakuwa ni talaka moja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulazimisha mswaki. Kwa ufupi, ndugu yangu Khalfani, ni kwamba ruqya sahihi inayokubalika ni mtu kujisomea yeye mwenyewe Qur'ani au kusomewa na wenzake.
Ibada iliyo bora, ibada iliyotukufu, adua ni kuomba dua. Muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mna yakini ya kuitikia. Bali shetani yeye juhudi yake kubwa huhakikisha kwamba aweka pazia mbele ya macho ya Muislamu. Hadithi hii inafaidisha au inaonyesha kwamba kuomba dua ni kitu kinachopendwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utaziona aya zinazobainisha ule utukufu wa daraja la dua.
Njia nyingine ya ufundishaji wake ilikuwa ni ya practical learning methods. Alikuwa akifundisha watu katika fi'li, yani mtu anamuona anafanya kitendo kisha anawaambia masahaba wafanye.
Hii inathibitisha kwamba Mtume Muhammad alikuwa ni mbora wa mitume na alikuwa ni mbora wa viumbe.
Kuwalazimisha kila watu wa Uislamu, ingawa watu wakisilimu tutafurahi, lakini tunasema hata kama usiingie katika Uislamu, tunatamani ujue Uislamu, ukweli wa kujua, kwani ukiujua Uislamu utamrekebisha jirani yako ambaye anauchukulia Uislamu uongo.
Anasema katika akhir zamani wanawake watatembea uchi. Anasema katika akhir zamani elimu itaondoshwa. Anasema katika akhir zamani watu watakuwa wanafanya ushirikina utazidi.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya mwisho ya kipindi hiki cha vijana. Iwapo unafungua runinga yako, mada ambayo tunazungumzia leo ni kuhusu kusherekea siku hii ya Valentine ambayo ni leo. Vipi vijana wataweza kujiepusha na vipi wataweza kujua kuwa Valentine ama kutoka saizi kwenda kufanya wanaotaka kuyafanya ni mojawapo ya madhambi makubwa ambayo pengine yataweza kuchangia katika mambo mingi ambayo yataharibu jamii na yatamharibu yeye kijana kwa ujumla, ambao tutazungumzia sasa hivi. Na ndugu yangu Ishaq, nilikuwa nimesoma baadhi ya comments za Facebook na ndugu yetu Yusuf amepiga simu akaelezea masala ya mashekhe kutulingania vizuri. Swala hili unalionaje Sheikh Ishaq? Yani kuwa mashekhe wetu wamekuwa sasa messages ziwafikii vijana vizuri. Kuna gap kubwa baina watu hao wawili, baina kijana na mashekhe. Yani wamekuwa sasa hivi kuna gap kubwa kiasi ya kuwa anapozungumza kijana na kupaka ile message haipati vizuri. Swala hili unaambiaje ama nasia kwa mashekhe unawaambiaje?
Naam, nasaha zangu kwa mashekhe zetu, ningeweza kusema kwamba wakati mwingine inasababishwa kwamba mashekhe wakati mwingine kutokuweko karibu na vijana. Unamkuta kijana na shekhe wa kitu mbali mbali kabisa.
Ndio.
Ima shekhe kajiweka katika mazingira ambayo kijana anamuogopa hata kwenda kumuuliza kitu chochote kwa shekhe wake. Ama kijana shekhe kajiweka katika mazingira ambayo mtu yeyote hawezi kumuuliza kitu chochote ambacho kinajitokeza katika ulimwengu wa kisasa. Umeona? Sasa kwenda kumuuliza bwana shekhe vipi kuhusiana na swala hili, kutokana na mazingira aliyojiweka shekhe anashindwa kufuata. Hii ni miongoni ambazo wakati mwingine inaweza kujitokeza kwamba ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea kwamba vijana kutokuijua dini yao. Lakini sio hivyo tu.
Ndio.
Inawezekana kwamba shekhe mwenyewe anashiriki katika mambo yale. Kwa hiyo katika kuzungumzia suala hili unamkuta kwamba ni mgumu.
Kwamba kulizungumzia labda Valentina leo jamani ni haramu ama swala hili ni hivi. Lakini katika nasaha zangu naweza kusema kwamba tuwe kwamba ni watu ambao tunakuwa na mshikamano. Mashekh, inapofikia kwamba kuna tukio fulani hivi sasa katika ulimwengu, mathalan kuna Valentine, basi iwe kwamba misikiti yote mashekhe, kana kwamba tunajua kwamba utaratibu wa dunia ikifika tarehe fulani kuna Valentina, basi inapofikia karibu na siku hii, basi tunaanza kuwazungumzisha vijana wetu mapema kabla ya kufika siku yake, ikawa kwamba unazungumza watu washatoka tayari.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo mathalan kama siku ya leo Ijumaa, iwe kwamba misikiti yote inanguruma kwamba mada inayozungumziwa ni kuhusiana madhara yanayopatikana ama athari zinazopatikana katika Valentine, ili kwamba vijana waweze kuyajua. Lakini sio haitoshi tu, kuna mambo mengine kwamba mashekhe tunayanyamazia.
Mm.
Umenipata? Yaani tunanyamazia kutokuyazungumza mpaka pale anapotokea ama mpaka itakapotokea kwamba tunafanya haya ni mambo nadir kutokea. Mwisho wake vijana wanakuja na ulimwengu wanaingia katika mambo yale pasi na kujijua, kujua kwamba Valentina ni haramu ama si haramu. Lakini huyo kijana unaweza kumuuliza kwa wallahu anaijua. Kaijua wapi?
Ndio.
Kaijulia madrasa. Kwa nini hii Valentina wakati mwingine hakuijua?
Ah, ndio.
Sio umenipata? Valentina hakuijua, lakini kwa wallahu kaijua. Kivipi? Kwa maana kuna mambo mengine watu wameyachukulia kwamba ni mambo madogo. Kwa hiyo tusiima wakati mwingine shekhi mwenyewe hilo swala halijui kwamba katika ulimwengu kuna masala kama haya.
Ah. Okay. Sawa sawa. Na mtuje katika utandawazi, maanake hapa pia tumesoma comments, kila mtu analaumu utandawazi, na nimekusikia pale mwanzo pia ukisema katika mambo ambayo pengine yanasababisha watu kujiingiza katika sherehe hizi ni utandawazi. Siku hizi imekuwa yani message kwa mtu ambaye pia alikuwa hata hajui kama leo ni Valentine, akifungua Facebook tu yale mambo atakayoyaona tu, ah jamani leo ni siku fulani. Unakuta watu sasa wanaanza kutoka, wengine mpaka wanaambiana jamani, leo tunakwenda beach, leo tunakwenda wapi, tunakwenda wapi. Swala la utandawazi unalionaje?
Naam. Swala la utandawazi naweza kusema kwamba ni swala ambalo limechukua picha kubwa ya kueneza swala hili.
Ndio.
Na tunapozungumzia utandawazi ni katika kila sekta ambayo itaeneza, itapelekea swala hili kuenea kwenye jamii.
Ndio.
Mfano, utandawazi umetuletea kuweko na ma TV, kuweko na simu hizi, kuweko na kompyuta, kuweko na kila kitu ambacho kitu hicho naweza kukitumia katika njia ya kheri ikawa kwa kweli ni faida.
Ndio.
Alafu kaweza kutumia kitu hicho hicho katika njia nyingine ya shari, katika njia nyingine ikawa kitu cha shari kwako wewe.
Ndio.
Sasa tunapozungumza katika suala kwamba labda masimu, ukiingia internet ukakuta mambo hayo, ukifungua basi katika Facebook ukakutana na comment mwenyewe mtu kashakurushia tayari nani message, Valentina anakukumbusha zaidi. Ama kuingia katika ma TV, ukifungua TV unakuta watu wako nyekundu tu, ili mradi kwamba watu kuonyesha kwamba njia ya kwamba watu tuko katika siku gani, siku nyingine.
Nyekundu tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kwa hiyo utandawazi unapelekea kwamba suala la Valentine kuweza kuenea katika jamii na kuweza kueneza katika fikra za vijana, hususan hivi sasa mambo mengi yako wazi.
Ndio.
Ukiingia internet unaweza kupata kheri kubwa sana, ukasoma kwa njia nyingi, kwa njia kubwa, lakini hapo hapo unaweza ukaingia kwenye net ukaharibika moja kwa moja katika hali nyingine.
Siko sehemu mbili zote zinapatikana.
Zote zinapatikana, kheri inapatikana na shari inapatikana. Kwa hiyo wewe mwenyewe itakuwa utachagua njia gani. Na kwa kuwa vijana wenyewe wameona kwamba utandawazi ndio kitu cha msingi, unapomwambia utandawazi haufai, atakwambia kwa nini unatumia TV? Kwa nini unatumia simu? Haya yote mambo yameibuka hivi sasa. Kuona mbona unaendana na utandawazi? Ndio tunasema kwamba utandawazi huo kuna mambo mengine yanafaa, mengine hayafai. Lakini yale yanayofaa tuyachukue, yasiyofaa tuyaache. Sisi kama vijana wa Kiislamu haya tuyafuate na haya tusiyafuate.
Okay, sawa sawa. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana kuona mtu anaingia internet na mtu huwa kabisa na kutumia kwa internet bana, huwa hili bana.
Na
Madamu umekataa kulichukua hivi, mtu anakutumia kwa nguvu, anakutumia kwa astaghfirullah. Yaani ni mambo ambayo yanasikitisha sana, watu wanatumia utandawazi kwa njia ambayo isiyofaa. Tuje katika familia sasa. Nao wazazi pia wamenyoshewa kidole na tutasoma baadhi ya comments baadaye, lakini wazazi pia wamenyoshewa kidole katika siku kama hii. Ni kwa yeni, kwanza kabisa tunaanzia katika malezi. Kwa malezi nayo pia yana daura kubwa mpaka kijana akawa anasherekea hii Valentine. Na pili, saa hizi kwa mfano kama itakuwa mzazi atasema leo watoto wangu hakuna kutoka, Kwa sababu ya hii Valentine. Maanake kutoka hata kama ulikuwa kuona shughuli zako alafu kamua pengine uende ujipumzishe baharini ama uende wapi, utakuta kiupande mwingine kama utakuwa umechangia katika kuiadhimisha siku kama hii. Hasa unaona familia, mwanzo unazungumzia kwanza katika malezi, pili mtoto wa kike kumwacha huru siku kama leo, na unajua machafu yanayotendeka katika siku kama leo. Swala hili unalionaje la wazazi?
Naam, tunapozungumzia suala la wazazi tunaweza tukaanza katika suala la pointi ya mashehe. Hapa tuliwalaumu mashehe katika njia nyingine. Shekhe ana janibu yake ama sehemu yake ya kulaumiwa, lakini hapo hapo huwezi kumlaumu direct shekhe ikiwa kama hujaanza kumlaumu mzazi, kwa sababu mzazi ndiye anayemcontrol mwanawe. Mzazi ndiye anayemharibu mwanawe ama kumtengeneza mwanawe kuwa mzuri ama mbaya.
Ndio.
Kwa hiyo wewe mzazi, wazazi wanapochukulia kwamba mtoto wetu nataka awe katika mazingira haya, basi ni rahisi zaidi kuliko shekhe kule kuweza kumbadilisha huyu mtu. Ikiwa kama shekhe anambadilisha, kirudi nyumbani anakuta mama na baba wanaangalia mambo fulani ambayo shekhe kashaelekeza, nyumbani anakuta yako vile vile.
Yapo vile vile hata
Ama shekhe anakataza huku, mzazi anamruhusu nenda ukasherekee, anamnunulia mavazi, mathalan mavazi nguo nyekundu, mtoto wake wa kike, nenda katoke. Anatoka na nani? Anatoka na boyfriend wake. Akishatoka njiani, wewe mzazi unachukulia kwamba anakwenda kutembea, lakini hujajua kwamba ni nani, ni siku gani anayekwenda naye kutembea naye. Kwa hiyo mzazi ana nafasi kubwa ya kuweza kulaumiwa katika swala hili, kwa sababu Mtume anatuambia kwamba kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kizaliwacho kinazaliwa katika misingi ya Uislamu.
Ndio.
Fa abawahu yuhawidanihi au yunasirani au yumajisani, wazazi wake ndio wanamfanya kwamba huyu mtu awe Myahudi ama Mnasara, Mkristo, ama tena awe tena nani, ni mtu wa majusi we. Kwa maana yeye mzazi ndio anemharibu mwanawe, lakini Mwenyezi Mungu kashamleta huyu kiumbe katika njia iliyokuwa sahihi. Wewe mwenyewe mzazi utaelekea wapi?
Ndio.
Mwanao utamuelekeza wapi? Katika misingi gani unayotaka kutokana na nyumba yako, jinsi unavyoipanga, akhlaq unazompa.
Ndio.
Naam.
Sasa kwa wazazi ambao saizi wanaachilia watoto wao, hasatan tukizungumzia watoto nalenga sana watoto wa kike, sababu hawa wanaume kama watatoka na watoto wa kike hamna, watakwenda wapi?
Aiyo.
Lakini sasa utakuta yani mzazi anamwacha huru mtoto wake wa kike, leo anatoka na anajua siku kama hii ya leo. Na saa zingine pia tuna jambo ambalo tunalikosea sana ni katika masala ya wewe unamjua, kwa mfano kijana fulani ameshamchumbia mtoto wako. Sasa unamwacha, unajua fulani mwisho atamuoa tu mtoto wangu. Sasa unakuta wanamwachia tu bana, anasema mimi natoka na fulani leo, naenda fulani, naenda mahali wanatoka. Na kuadhimisha siku kama hii ya leo. Sasa watoto wa kike kuachiliwa siku kama ya leo, swala hili unawaambiaje wazazi ambao wanatuangalia?
Mimi napenda kuambia wazazi ya kwamba suala hili waweze kulizingatia zaidi, kuwazuia watoto wao na wajue kwamba wao ni masul, ni wenye kuulizwa siku ya Kiyama kutokana na watoto wao.
Ndio.
Sasa unapomwachia mtoto wako aende akatoke, atoke nje akatembee usiku ama hata uwe mchana, lakini unamwachia pasi na kuweko na misingi ama mipaka maalum, kamwachia tu mwanao atoke, mwisho wake mtoto anakuja ndani ya nyumba kashaharibika.
Ndio.
Ujue kwamba wewe ni sababu ya kusababisha huyu mtoto kuharibika, na wewe utakuja kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo yeye mzazi wazazi watakiwa kuhakikisha malezi ya hawa watoto wa kike, si kuwaruhusu moja kwa moja bwana tokeni, kwa kuwa yeye mwenyewe mtoto ana haki ya kutembea. Kwa hiyo mtoto atoke moja kwa moja, mwache aende akatembee, hii si atamuoa yule. Hakuna suala kwamba ili mradi mtu kashaleta posa ndani ya nyumba, ama wazazi mnajua kwamba hawa mtoto wangu huyu na mtoto fulani, kwa kuwa sisi wazazi tumekubaliana kwamba wataoana basi watoke. Hakuna uhuru huo katika Uislamu. Ndio Uislamu una uhuru, lakini si uhuru wa kuachia watoto kuharibiwa katika hali kama hii. Pamoja umepeleka posa, pengine ushatoa hata mahari, lakini haijakuwa ni halali kwa kweli kutoka naye yule binti ambaye bado hujafungwa naye ndoa.
Okay.
Kwa hiyo si wasichukulie kwamba hao wataoana kwa kuwa wanasoma chuo kikuu pamoja, wanasoma skuli pamoja, wataoana wenyewe, waache. La, la, la. Hii itakuwa ni makosa ambayo wao wazazi wakiwaachia watoto kama njia katika njia kama hii, basi wanapata dhambi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, sawa sawa, shukran sana. Naam, tumalizie baadhi ya comments ambazo zipo zilikuja katika njia ya Facebook kuhusiana na swala hili la Valentine. Mmoja anaitwa Khalfan Salum anasema asalamu alaikum, vijana wanashiriki kwa sababu ya wingi wa tamaa za kinafsi na kuwa na marafiki waovu. Na mwingine anajiita Yusufa Tije anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nianze na Valentine, vijana tuache kujifanya tunajua huku hatujui. Tusipende kufuata mkumbo kama kenge, na pia tukiambiwa na kushauriwa tufuate. Kama kweli hawa makafiri wangetaka kuyafanya haya kwa nguvu, ingekuwa rahisi kuwapiga. Lakini swali langu kwa vijana wote, je, hatujui kama tunatawaliwa kiakili na si nguvu? Na tufanye nini ili kuepukana na janga hili? Tubadilike, tufuate maamrisho ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni ndugu yetu Yusuf Tije. Na mmoja anajiita Ayub Bright anasema hiyo kwa Muislamu mwenye itikadi ya Kiislamu ajue kuwa sio siku ya Kiislamu, akikusudia siku ya Valentine. Mwingine anasema Jafar Aloya anasema ya Rabbi nafsi, Mungu atulinde, ya dunia yanatisha. Suleiman Abdullah naye anasema akiwa Tanzania Mwanza, anasema hili ni janga la kimataifa, ukizingatia leo Waislamu hatupeani nasaha katika miji na majumba yetu, hakuna neno shura. Mfano Afrika ya Kati Waislamu wanauawa, taifa lipi la Kiislamu limekemea au kuchukua hatua? Je, wanaouawa sio Waislamu? Yeye yupo Tanzania Mwanza. Ahmed Ibrahim naye anasema sherehe sijui vijana wanaelewa. Naomba mashekh mchangieni mada hii popote mulipo kwa TV au misikiti, ili tuwafikie vijana na wazazi pia, nanyi semeni watoto wenu wajue Uislamu hauruhusu kusherehekea Valentine. Mimi nipo na sisherekei siku hii. Na Muhammad Swale Ora anasema zina zimezidi, huo ni utabiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii mitandao yazidisha kuchangia uchafu kwa njia nyingine. Dawa ni taaluma, vijana waelimishe kwa kila nyanja. Na hizi ni baadhi ya Facebook ambazo comments zimekuja katika njia ya Facebook. Nataka utoe wasia wako kwa sababu naona muda umetupiga kumbo. Utoe wasia wako kwa vijana wenzetu ambao wanatuangalia saa hizi, pengine alikuwa anataka kutoka ama yani ana azma ya kufanya jambo ambalo aliruhusiwa, hasatan ukiona leo ni siku watu wanazini sana, na tunajua athari ya kuzini ni nini. Kwa hivyo pengine uwapatie nasia vijana wetu kabla tujafunga kikao hichi.
Naam, kijana mwenzangu, ninapenda kukuhusia kwanza kabisa kujua kwamba Valentina ni lengo lake kubwa ama asili yake ni njia za kishirikina.
Ndio.
Kanisa kama kanisa ikajaribu kugeuza katika njia nyingine ya mapenzi. Kwa hiyo unaposherehekea umevaa nguo nyekundu, bado umeelekea kule kule kwenye kutambika, kuwaenzi watu waliotambika kwa nchi yao, na wewe unazidi kufanya makosa kama hayo. Lau kama ingelikuwa kwamba ni kumwenzi mzee aliyekufa, tunafahamu kwamba kumwenzi mtu aliyekufa kwa dini hii ya Kikristo watu wanavaa nguo nyeusi. Kwa nini mtu kafa watu wanavaa nguo nyekundu? Kwa maana kuna mambo mengine wewe kijana Kiislamu ama watu wa Kristo, vijana wenzangu ambao ni wa Kristo, waweze kufahamu kwamba kuulizia kwamba hapa kuna kitu gani, kwa nini huyu amekufa. Tunajua kwamba mtu anapokufa tunavaa nguo nyeusi. Kwa nini leo tunavaa nguo nyekundu wakati wa nguo nyekundu tunajua kwamba ni nguo za kimapenzi? Sasa huyu kwa nini tunamvalia nguo nyeusi? Kwa hiyo tuweze vijana waweze kufuatilia swala hili, waweze kulifahamu vizuri kwa undani na nje, ili kwamba wasiweze kupotea zaidi, na wala tusiwe ni watu wenye kufatafata. Tunapofata tutakwenda kujiingiza pasipo pazuri. Wabillahi tawfiq.
Okay. Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi hiki. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na ajalie vijana wote ni wenye kuongoka na wenye kuepukana na janga hili la Valentine, na waepushe vijana wetu katika masala ya zina. Na kufikia hapa hatuna la ziada ila kukuaga. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة.